Na pia kwa sasa nipende kukumbusha bodi ya ligi na TFF na kamati zinazosimamia ligi yetu kwa ujumla na kamati ya waamuzi, tuanze kujifunza sasa ni namna gani tunaweza tukatoka hapa tulipokwama kwenda mbele. Na pia wakufunzi wa waamuzi, mimi napenda kuwapongeza kwa kazi mnayofanya, lakini sasa inabidi mvuke hatua hapo mlipo kwenda mbele zaidi. Mnatakiwa mjifunze ni namna gani mechi wanaziandaa watu, namna gani wanafanya, namna gani waamuzi wanaweza wakadeliver kitu kizuri katika mechi husika ambayo inacheza. Wakufunzi wa waamuzi, hembu mwanze kutazama waamuzi wa kutoka mabara tofauti wanachezeshaje. Kuna waamuzi wa Spain ni wazuri wazuri, waamuzi wazuri. Kuna waamuzi wa kutoka England ni waamuzi wazuri. Kuna waamuzi wa kutoka Bundesliga ni waamuzi wazuri, Ujerumani huko, hata kwenye mabara yetu ya Afrika, Egypt wapi na Nigeria wapi, tuangalie, tuende tukachote maujuzi ili tuwape waamuzi wetu. Na pia ifikie hatua tuone mpira ni biashara, na kama tukiona mpira ni biashara tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwa engo hiyo, kwa sababu tunaweza kuwa tume maintain kuweka hela nyingi kwa waamuzi kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa moyo mmoja, moyo ambao umefunguka zaidi, kulikoni kuwaacha kwenye njaa, wataendelea kufanya vibaya zaidi. Unaona, mpaka saizi tunatoa mwamuzi mmoja au waamuzi wawili kwenda kimataifa. Tutakiwa tuna uwezo wa kutoa waamuzi wanne mpaka watano kwenda kuchezesha kimataifa. Chani tuna Arajiga, tulitakiwa awepo Elisa C, awepo sijui nani, wawepo waamuzi wengi sana, ili tuweze kukua katika ramani ya mpira wa dunia, kwa sababu tunakokwenda ni kutamu zaidi. Sasa tunahitaji kupunguza makosa mengi ili tuweze kuhakikisha tunafika kwenye hatua ambayo tumeianza kwa jasho, damu na nguvu zetu. Wadau wa mpira, inabidi sasa tuwasaidie viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF kuhakikisha kuwapa mawazo chanya ili tupate viongozi waliopo bora, waamuzi waliopo bora, ligi iliyopo bora ambayo italeta chachu na mfano katika namna moja au nyingine katika mpira, katika mzunguko wa mpira katika dunia, kwa sababu tunachokifanya ni kuipeleka ligi yetu kidunia. Hatutaki tuipeleke kiafrika. Kiafrika saizi jina letu lishakuwa ni kubwa na limeshakuwa limetaradadi kila sehemu. Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwenye uso wa dunia. Vita yetu tunatakiwa tupambane kwenye uso wa dunia, ututambue kwamba Tanzania na yenyewe kwenye habari ya mpira ipo, ili mwisho wa siku tupate kuuza wachezaji, tupate kufanya biashara kubwa kwenye mpira.